HotelMaid. Kama unasemanga unapenda mziki unakosea. Huyu dada anapenda mziki kinomanoma yani. Kiufupi bila mziki kazi hazendi unaambiwa. Hapa anafanya kazi hoteli na ana vibe kinomanoma. Kaeka earphones na kula mziki wa maana huku akifanya kazi. Ni mfanya usafi wa hoteli. Baada ya kumaliza kufanya usafi kwa hiki chumba, akawa anatoka kinyume nyume na bahati mbaya akagongana na mteja. Mteja akadondoka chini bwana. Binti akutakata unanenea usoni maana alikuwa shachanganyikiwa tayari. Akama kusepa huku anamwomba msamaha bwana. Jamaa kuamini kilichotokea but hakufanikiwa kumuona usoni. Kumbe binti yule alidondosha kitambulisho chake. Bwana jamaa akakiokota na kukiangalia. Binti anaenda kwa wafanyakazi wenzake na kuanza kuwasimulia kilichotokea. Kisha mfanyakazi mwenzake akasema, kuna nini hapa? Si ukampalamia mteja akaanguka? Nilikuwa nakuita unisikii. Akawa anaomba sana wasimripoti kwa mabosi zake unaambiwa. Mchizi hapa anaitwa Desmond, ni mfanyabiashara mkubwa jijini Lagos. Na hapa amekuja kwa ajili ya semina tu. Na leo ni siku yake ya kuondoka hapo hotelini. Akaja kumuulizia Gabriela ofisini na kuambiwa ashaachishwa kazi kwa sasa. Gabriela anaishi na mama yake na maisha yao ni magumu kinomanoma unaambiwa. Gabriela amefukuzwa kazini kwa kitendo kilichotokea. Mama yake akawa anamlaumu pale kwa kupenda mziki kupitiliza kunapelekea kunafanya makosa kazini, lakini kwa kuwa ni mwanae ikabidi amfariji pale. Huyu jamaa ni meneja wa kutafutia watu kazi mjini. Hapa amekuja nyumbani kwa kina Gabriela. Bahati mbaya Gabriela hakuwepo. Anakutana na mamake Gabriela na kabla hajamueleza mama, Gabriela anaingia. Kuna kazi imepatikana, kazi ya kumhudumia kipofu nyumbani kwake. Atakuwa anakulipa 100,000 kwa mwezi na utaishi huko. Kwa hiyo pesa yako utakuwa unaitumia. Ilikuwa ni pesa kubwa sana kwenye maisha ya Gabriela na mama yake. Na anaishi Lagos. Mama akasema, kwa hiyo utaenda Lagos? Akamgeukia meneja, ataenda huyu. Niende wapi? Siwezi kwenda Lagos, nikuache hapo wewe. Mimi na nguvu sijali. Meneja, wewe ataenda kwa hata usijali. Mchizi akasema, utasafiri kwa ndege hadi Lagos. Mama akashangaa sana, unaambiwa. Kwa ndege? Kupaa tu? Gabriela hana furaha kabisa, unaambiwa. Meneja akajichenga, mama akawa anashukuru sana. Ilikuwa furaha isiyo kifani hapa nyumbani, unaambiwa. Unapaswa ufurahie, huwezi kupata huo mshahara eneo hili ujue. Usijali kuhusu mimi ni mzima na watoto wa marafiki zangu watakuwa wanakuja kunisaidia kazi, usijali kabisa. Basi bwana Gabriela akakuwa mwewe na kuingia Lagos. Anakuja kuanza kufanya kazi kwenye nyumba ya kipofu. Akaingizwa mpaka ndani na aliyempokea. Sasa basi, kipofu anayetakiwa kumhudumia ni huyu mchizi Desmond. Lakini si mzima huyu. Kwani kawa kipofu lini? Ilikuwaje kwa kipofu? Anyways, tutajua mbele ya safari. Gabriela alipasifia sana hapa ndani. Mwisho anapelekwa chumbani atakakokuwa nalala. Hapa ndo utakuwa nalala. Nadhani umepapenda. Kama kawaida yake Gabriela akawa anacheza tu, maana haamini kabisa kama atakuwa nalala hapa ndani. Simu ya mchizi inaita, akaitoa mfukoni na kumwomba amwangalizie ndani atakuwa anapiga. Akaambiwa ni Angel, akapokea na kumwambia atampigia baadaye. Basi Gabriela anaendelea kucheza kwa furaha mle ndani. Alicheza sana, kisha akaamua kumpigia simu mamake na kumsimulia maisha mapya na geto lake lilivyo. Kumbe Desmond alikuwa mlangoni anasikiliza kinachoendelea bwana. Kumbe mchizi ana tatizo la macho bwana, anaigiza tu. Sasa anafanya hivi kwa nini?
Anyways, tuendelee. Kama kawaida Gabriela mziki na yeye ana mziki akiwa anafanya kazi zake. Kiufupi ni mtu mwenye furaha muda wote bana. Desmond akiwa peke yake ni mzima, akija Gabriela anakuwa kipofu. Basi bwana Gabriela akuja kumkaribisha chakula, lakini mchizi alikuwa anaongea na simu bwana. Gabriela akawa anakagua vitu vya mchizi hapa, akakutana na perfume bwana, akaanza kujipulizia. Desmond alipomaliza kuongea na simu, akawa anamuita Gabriela. Ikabidi Gabriela apitie kitandani aende upande wa pili ili aitike. Lakini kumbuka mchizi anamuona tu. Desmond siliponja chakula cha Gabriela, kilikuwa kitambala. Mwanamke amefundwa bwana, anajua kupika, sio kuloweka chakula. Gabriela alifurahi sana kusifiwa chakula kitamu. Gabriela akawa anamjali sana jamaa. Leo kamleta chumbani akaagizwa andae nguo za kuogea. Gabriela akachukua fimbo ya jamaa akawa anatembelea hapa ngomba Gabriel. Kumbuka jamaa anamwangalia tu, lakini yeye hajui kwamba anaangaliwa. Akawa amevaa miwani na kofia za Desmond, kisha akapeleka vitu bafuni. Kila kitu umeshakuandalia, ulichokihitaji kipo tayari mkuu. Asante sana. Akarudisha fimbo pale, akawa anaondoka. Akakumbuka hajarudisha kofia na miwani ya mchizi, akarudisha, unaambiwa, kisha akasepa.
Leo kapewa kazi ya kupiga mahesabu ya pesa zinazohitajika kwa ajili ya manunuzi ya vitu vya ndani. Akataja pesa inayotakiwa, kisha Desmond akampa kadi ya bank ili akatoa hicho kiasi cha pesa akanunue vitu hivyo. Kumbe anampima kama ni mwaminifu kwenye pesa. Gabriela kipindi hayupo, mwana akawa anachezea laptop yake hapo, mara akatumiwa message ya kiwango kilichotolewa kwenye account. Huwezi amini, alikuta ni kiasi kile kile alichokiomba. Huyu dada ni mwaminifu bwana. Jamaa akaandika kwenye notebook yake. Gabriela aliporudi, jamaa akawa kipofu kama kawaida. Gebi karudisha kadi baada ya manunuzi. Jamaa kuamini bana.
Wakati Gebi akiendelea na usafi huku chumbani, si akakutana na pesa bwana, akaanza kujimwagia pesa huku akicheza kwa furaha. Kisha akaziokota na kuzirudisha alipozikuta. Muda fulani hivi, Gabriela anamrudisha Desmond chumbani kwake. Gabriela anaondoka tu, jamaa akaanza kuzihesabu zile pesa na kukuta zipo vile vile kama alivyoziacha. Desmond hakuamini kama Gabriela kaziacha. Leo kaja mchumba wake na Desmond, anaitwa Kendi. Anadai hajatumiwa pesa ambayo alimuomba jamaa. Hata sielewi eti kwa nini niko na mwanaume kama wewe. Hautakiwi kuwa hivyo, unaniumiza moyo. Nikuumize kwa lipi? Gabriela akaingilia mada pale. Unasemaje? Mchizi akawa anaomba msamaha pale. Kendi akasema, we ni mjinga, huwezi kufanya lolote. Unajua nini? Mi naondoka eneo hili. Hupasi kuondoka hapa, nyamaza niongee. Nimekuja hapa kwa ajili ya pesa niliyokuomba tu naira 500,000. Hakikisha umemwambia meneja wako anitumie, sawa? Kendi akawa amesepa. Desmond akawa anaomba sana Kendi asiondoke mpaka akaanguka. Gabriela alimtaka sana Kendi amwache aende. Gabriela hakutaka kabisa kumwona Desmond akiwa katika ile hali ujue. Anatamani afanye kitu ili amtulize bosi wake. Unapaswa kuachana na yule mwanamke kwa sababu anaonekana ana mipango yake na
Unapaswa kuachana na ule mwanamke kwa sababu anaonekana mipango yake na hakupendi. Desmond, upendo huleti tabia mbaya ujue. Siwezi kujizuia kumpenda. Gabriela akasema, kama mwanamke akikupenda basi utafurahi mwenyewe, hata ngozi yako itang'aa muda wote, sio kama ambavyo una huzuni muda wote saizi. Desmond akasema atakuja kesho, ataongea, ataisha, na wasipoelewana atamruhusu aondoke. Gabriela akakubaliana na hilo wazo. Unastahili zaidi, wewe ni mwanaume mzuri sana boss. Kweli bwana. Kendi akarudi tena kesho yake na kuanza kulalamika hajatumiwa pesa ambayo alimuomba jamaa. Desmond, mambo hajakaa sawa kiuchumi. Mambo gani una maana yoyote kwangu? 500,000 tu na kushinda kunipa. Wewe kipofu mjinga, una kila kitu. Unakula kula nini sasa? Unaongea na mimi hivyo kisa 500,000? Ndiyo, kwa sababu huwezi kutuma 500,000. Mapenzi yameisha sasa. Kendi alikiwasha sana unaambiwa. Gabriela akaona sasa unanitania. Akatoka na fimbo na kuanza kumchapa nayo Kendi. Unampiga bosi wangu?
Kendi akakimbilia nje na kuondoka huku Desmond akawa haamini kinachoendelea. Alishangaa sana unaambiwa. Kumbe Kendi ni binamu yake Desmond bwana. Walipanga wote bo mpango. Lengo lao ni kutaka kujua Gabriela atachukua hatua gani kwenye sakata hilo. Haya bana, tuendelee. Kendi alilalamika sana, alipigwa fimbo za ukweli aisee. Mwili unamuuma kinoma unaambiwa. Desmond anafanya yote haya ili ampate mke mwema unaambiwa, na anampima Gabriela ili ajue kama anaweza kuwa mwanamke wake wa maisha aisee. Binti anaruka mitego kila anaokutana nao bila kujua unaambiwa, na kila mtu anamsifia tu. Gabriela hakupendezwa kabisa na tabia za Kendi, hivyo aliomba apatiwe namba ya nyumba ya Kendi ili aende kumuonya unaambiwa. Natamani nimfundishe vitu ambavyo mama yake hakumfundisha yani. Desmond akamletea ujumbe Kendi kwamba Gabriela naomba namba ya nyumba ili aende kumfundisha yani. Kendi anamuogopa sana eti, lakini alimsifia sana kuwa ni mzuri sana bana. Desmond anaendelea kumuigizia Gabriela, leo anajifanya kuwa anaumwa eti. Gabriela alimjali kama mtoto unaambiwa. Akamleta daktari ili amtibie unaambiwa. Daktari akamwambia Gabriela atoke nje. Gabriela alikuwa anasali tu hapa nje ili mwamba apone unaambiwa. Kumbe hata yule daktari naye alikuwa feki bwana. Da! Naye ni mmoja kati ya watu wanaoseti mipango na Desmond. Daktari anaulizia maendeleo ya kile wanachokifanya. Desmond anasema kuwa binti anajitahidi, anaelekea kufaulu mtihani unaambiwa. Gabriela akawa anamjali sana mwana anakula na kumeza dawa kwa wakati. Desmond akawa anatamani angekuwa anaumwa kweli ili aone ukweli ukweli kama atajaliwa hivyo. Akamshukuru sana Gabriela na kumwambia anatamani angekuwa anaona angejivunia. Hicho kilimchanganya sana Gabriela unaambiwa, maana hajui kinachoendelea kichwani kwa mwamba unaambiwa. Lakini Gabriela akawa hajielewielewi, sijui ameanza kupenda kweli. Leo Gabriela kutokana na hali ya mchizi ya kulala chumbani kwake, alilazimika kulala chumbani kwa mchizi. Lengo amwangalie kwa ukaribu zaidi eti. Desmond akamwambia aende akalale chumbani kwake, atarudi asubuhi. Gabriela akawa amestaise. Gabriela ni kama ameanza kumpenda mchizi hivi. Asubuhi akamletea kifungua kinywa Desmond, anamjali sana Desmond bana. Ni vigumu sana kupata mwanamke wa aina hii aise, ukimpata mlinde sana mwanangu. Wakawa washikaji, so story nyingi sana walipiga. Gabriela bado hajui kama mchizi anamuona aise. Mchizi akawa anaandika kila mtihani anaompa Gabriela. Desmond leo anaamua kumwambia kuwa anafurahia uwepo wake na anatamani na kumuomba uwe marafiki eti. Lakini Gabriela ni kama kuna kitu alitaka kukisikia kutoka kwa mwamba aise, alibaki ameduaa. Alipoingia chumbani kwake mawazo yalikuwa mengi, maana anafurahia tu mapenzi ameanza kumuingia bana. Huku Desmond kazi yake ni kuandika kwenye diary tu kila anachokiona kwa Gabriela. Kiufupi naye ameanza kumpenda eti. Mapenzi bana. Aha, Balaa tupu. Basi Desmond akawa anamfuatilia Gabriela hadi jikoni, anaenjoy tu kumwona anacheza cheza. Na ukumbuki Gabriela anapenda sana mziki, so muda mwingi ni kucheza cheza tu. Basi Desmond akawa anaenjoy tu. Basi leo Desmond kamletea zawadi ya iPhone na earphone kwa sababu anapenda sana mziki. Gabriela alifurahi sana kwa sababu hakuamini anaanza kutumia iPhone sasa. Alicheza mno ajui kama anaonekana unaambiwa. Leo Desmond akamuomba Kendi akajaribu kumshawishi mume wake Alex kumtongoza Gabriela ili aone kama atamkubalia ama vipi. Lengo lake aone msimamo wa Gabriela. Kendi alicheka sana.
Wakati Gabriela anaenda sokoni, akaanza kumtongoza na hakutoboa unaambiwa. Gebi hakutaka kabisa hata kumpa namba za simu. Zoezi lilikwama ujue. Alex alirudisha majibu kuwa zoezi lake lilikwama. Walifurahi sana unaambiwa. Wakati wanapiga stori, kuna mtu akamsanua Desmond kuwa Gabriela anakaribia kufika home, ikabidi awatoe Kendi na Alex bwana. Leo Desmond alikuwa anaongea na Kendi ampe namba za benki ili amtumie pesa kama shukurani. Kumbe Gabriela alikuwa amefika na akasikia yote bwana. Ndo akajua kumbe jamaa alikuwa anaona yote, alikuwa akijifanya kipofu tu. Acha, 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 nimekuona. Mchizi alikamatika ise, hakujua jitetee vipi ise. Nimesikia ukitaja Kendi, ni binamu yako au ni mpenzi wako? Ni binamu yangu na mwanaume aliyekusimamisha barabarani ni mume wake Alex. Kwa hiyo ulimtuma? Nilifanya hivi ili kujihakikishia uaminifu Gabriela. Gabriela aliishiwa nguvu aise, ilibidi asepe tu. Aliingia chumbani kwake na kuanza kupaki vitu vyake kwenye begi lake ese. Alikuwa disappointed sana eti. Akawa amempigia simu mama yake na kumwelezea kilichotokea na hawezi kuendelea kubaki hapa. Akawa anaelezea kwa sauti ya kulia, mama amenidanganya sana muda wote huo, siwezi kukaa hapa, nataka kurudi nyumbani. Desmond huku hataki kabisa kumwacha Gabriela aende bwana. Akawapigia simu Kandi na Alex waje nyumbani wamsaidie kumbembeleza. Wakaenda kwenye chumba chake wakidhani bado yupo ndani, lakini Gabriela ameshaondoka muda mrefu sana na ameacha zawadi zote alizonunuliwa na Desmond. Hakutaka kubeba hata moja. Desmond alipiga sana simu naambiwa, lakini hazikupokelewa. Ikabidi wamtume meneja aende nyumbani kwa akina Gabriela, huku hali ya Gabriela ni kulia tu. Mama akawa anamfariji pale, meneja akawa anamwambia mama kuwa mchizi alikuwa anatafuta upendo wa kweli. Mama akasema upendo wa kweli hauna sababu, upendo wa kweli ni kumwamini mtu bila uthibitisho. Meneja akasema Desmond anampenda sana mwanao. Mama hakupendezwa na hilo, huku Desmond aliendelea kupiga simu zisipokelewe hata moja. Mawazo ni mengi sana kwa Gabriela. Gabriela akaanza kupata nafuu na kuanza kufanya shughuli mbalimbali za hapa nyumbani. Anafuata maji ya matumizi nyumbani. Mwamba akampigia Desmond na kumwambia kilichojiri. Desmond akamwagika nyumbani chap na haraka. Mama akashangaa kumwona meneja na Desmond pamoja. Mnafuata nini hapa? Rudini mlikotoka. Ni Gabriela alikuwa akiwafukuza, lakini Mwamba aliomba msamaha tu pale. Sijivunii kwa kile nilichokifanya, sikupaswa kukuigizia nilivyoigiza, nilipaswa kukuamini siku niliyokupenda. Nilichokifanya ulikuwa ni ujinga, niko hapa kuomba msamaha wako, naomba unisamehe. Maneno yakamwingia mama, unaambiwa. Mchizi alitaka Gabi awe mke wake. Mama alimsihi sana Gabi, unapaswa kusamehe maana huwezi kuingia kwenye mahusiano bila kusamehe. Basi walisameana na walifunga ndoa na kuanza kuishi maisha yenye furaha na amani, walitengeneza familia yao. Hii ni filamu ya Hotel Maid, story yenye msimamo na mziki wa maisha. Asante kwa kusikiliza hadi mwisho. Mimi ni Bizo kutoka B Creative Topics. Tafadhali subscribe, bonyeza kengele ya notification, kushare na kucomment. Sema nimeshika lesoni yake, mziki la Yushi, lazima nimecheza mtaani na mzazi. Mpaka ukutane tena, recap nyingine kali iko njiani. Tambala linaishia hapo. Niambie umelionaje tambala letu?